Safi, kwema.
Kwema, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nawe mzima.
We mbona furaha?
Sasa umnunie nani sasa? Tunafungwa tunakosa kombe, tumnunie nani?
Kwa hiyo wewe unakiri kwamba Yanga alikuwa bora dhidi yako?
Bora wapi? Simba ni bora bana. Simba ni bora. Kama yeye bora sikafika nusu finali.
Sasa mnafeli wapi?
Tunafesi uongozi mbovu. Uongozi wa Simba ni mbovu, hauko makini. Unakaa kimya. Ukimya ule unajua uingizi timu. Wewe saa 7 kamili unaingiza timu, unafanya kitu gani? Saa 7 kamili unaingiza timu.
Lakini timu silishajiandaa.
Maandalizi hakuna maandalizi mabovu. Ama cha maandalizi. Tunaongopea ongopeana, uongozi kwa uongozi mbovu hauwezi kufanikiwa. Ukiwa uongozi mbovu hauwezi kufanikiwa, uongozi mbovu haufanikiwi never. Sasa bana, mwenyekiti wetu wa taifa abi ajitafakari, Mheshimiwa Ali Mangungu abi atafakari na wajumbe wake Mangungu abi ajitafakari. Mbona unafunga mara tano mfululizo afu unakaa kimya? Mheshimiwa Mangungu abi ajitafakari. Mimi nakumbuka goli tano nimwambia Isa Masudi, mwenyekiti wa bodi wa taifa, tafakarini nyie, hizi goli tano za kwenu, sio za mashabiki, sio za wanachama. Lakini ushindi huu kufunga goli matatu mfululizo, mwenyekiti wa Simba kashiriki.
Kwani kuna uhusiano gani uwanjani na huyo mwenyekiti? Wachezaji ndio mnawatuma kwenda kucheza dhidi ya Yanga?
Maandalizi mabovu, wewe unakaa kimya. Kwani usingize timu ukatae?
Kwani maandalizi ya kujiandaa dhidi ya Yanga ni tofauti na unaojiandaa dhidi labda na Berkane ama Azam?
She dabi dabi dabi, kama ujiandae kweli dabi. Dabi ya Simba na Yanga kama ujiandae kweli.
Hapo unamaanisha nini?
Dabi lazima ujiandae kweli. Mambo ya mpira lazima ujiandae. Hata Ndondo Cup timu kwa mchangani inajiandaa. Haswa Simba sio kujiandaa. Tunaingia kitoto sisi jana. Sio tunaingia kitoto. Hamna maandalizi mabovu. Tunaogopeana. Maandalizi mabovu sisi. Uongozi mwenyekiti wetu Mangungu hadi tafakari. Mara tano mfululizo unafungwa, afu wewe unakaa kimya. Lazima uzungumze. Jana anatoka goli la kwanza anaondoka. Te dakika kwenye simu anaondoka kama mpira hujaisha. Maana yake nini? Afu nasema na uongozi.
Aliwasusia timu.
Ndio maana yake. Watu ndio maana chama wanamlaumu.
Lakini kuna kipindi kama hiki mlikuwa mnapiga kelele pia kwamba hatumtaki Mangungu, lakini mwisho wa siku akaendelea kuwepo na mkaendelea pia kumfurahia kwa mazuri ambayo alitokea mbele yake. Sasa hivi tena mnamkataa kwa mechi moja.
Mazuri gani? Kwani usajili kasajili yeye? Kasajili mwekezaji. Hata kuingia fainali ni sisi.
Mwekezaji kaweka hela.
Kuingia fainali na chama walijipanga nje ndani. Watu wajipanga kimataifa. Mechi ya dabi mbona tujipange? Nyuma mwiko. Kwa nini tunafungwa nyuma kila mwaka nyuma mwiko? Uongozi wa Sandalai hatuja kufungwa sisi. Katibu Kaduguda kuanzia mwaka 2000 mpaka 2009. Asadai kwa madarakani, Yanga kapata ndio mara mbili tu. Yanga kafungwa mara 9 na Simba. Kafungwa mara 9 na Simba. Rekodi haijavunjwa mpaka leo. Tunataka kuivunja Yanga. Yanga atakuivunja. Si bado mara 3 amkamate Simba. Bado mara 3 akisindwa mfunga mara 9 mfululizo, draw mara 2.
Na kwa hali hii kama akiendelea kuwepo pale Mangungu, hauoni kabisa kama mnaweza mkamfunga Yanga hapo mbeleni
Tutafungwa na Yanga.
akiwepo yeye?
Si uongozi mbovu. Hata kama uongozi mbovu utafungwa tu. Kwa sababu uongozi wa wilaya wote, uongozi ni mbovu. Uongozi wa wilaya wote.
Lakini kwa nini kile kipindi ambacho nyinyi mlikuwa mkitawala soka letu hili, kwa maana mkichukua ubingwa mara 4, Young Africans alikuwa anapata matokeo kwenu?
Usiangalie hiyo. Sipo na mtu bora. Zakaria Hans marehemu.
Kipindi hicho.
Mpaka anafariki na mwenyekiti aliyejiuzuru Said Mkwabi.
Lakini na mwenyewe alikuwa anashindwa kuifunga Yanga back to back.
Sisi tuangalie kufunga mara 5 mfululizo. Kwani Yanga Simba achukua ubingwa mara 4 mfululizo? Yanga kafunga Simba mara ngapi?
Mara mbili.
Mara 2.
Mara moja ile ya draw Zawadi Mauya, kuna ile ya kipenseli.
Kwa hiyo simfunge mara 5 sasa uongozi ule. Kwa simfunge. Ule uongozi ule ni bora. Sio huu. Uongozi ule bora. Hajafunga goli 5 na Yanga, uongozi ule. Kwa Said Mkwabi, Zakaria Hans Poppe. Hatujafunga goli 5, akiwa uongozi wake tunafunga goli 5. Goli 5 na mara 5 mfululizo. Watu wanajiuliza kwa nini? Wewe unamoka kimya karibu siku 10 nzima. Basi usipige timu. Machanga chukua pointi 3. Machanga chukua pointi 3.
Lakini msemaji, nyinyi si ndio mlikuwa mnapiga hizo kelele kwamba ukimya wenu na maana nzito kwamba timu iende?
Sisi tunasema sisi tunapiga membe Yanga hapa.
Hakuna kuingiza timu. Hakuna kuingiza timu. Dabi haijapanga bodi ya ligi. Inapanga serikali. Basi ndio maana akashangilia, kapongeza Yanga. Na simu ikapigwa mchana tena ikapigwa, ingizeni timu. Maana yake nini? Kwa maana ifusiwa. Ukimya, basi kaa kimya, hakuna kuingiza chochote. Kuna watu wa mkoani hawajaja Dodoma. Taikule la makao makuu Dodoma hawajaja. Mbeya hawajaja. Ndola hawajaja, tai la Simba. Makubwa tu. Kwa nini? Unajua mechi haipo. Ukimya ule unaadhibu watu. Ba kweli mechi Simba sababu kufanya mazoezi. Wewe unakwenda pre-meeting. Hujafanya mazoezi. Maana yake mechi hakuna wewe. Saa 7 mchana unaingiza timu, maana yake nini? Unaingiza timu.
Lakini mazoezi wamefanya.
Wanafanya unaona hapo.
Wamefanya Bunju kule kwao.
Tunauza kwa Mkapa.
Sasa kutokufanya dakika 15 tu ndo unasababisha ufungwe.
Lupaso kikanuni lazima ufanye Mkapa. Kikanuni lazima ufanye Mkapa. Sasa unajua kaeka nini? Kama kaka sumu kuna uwanja. Kama kaka sumu kuna uwanja. Yanga juzi kafanya mazoezi kaogelea.
Haya, kwa ulivyoitizama mechi wachezaji wako, ulikuwa na wakiwa line line.
Ninakwambia hivi mwandishi habari. Yanga juzi uwanja kaogelea. Kafanya mambo mengi sana. Kaingia na maiti ya mtoto mdogo 0-0. Hey, 0-0. Sisi tunajua mbona 0-0. Kaogelea uwanja mzima. Sisi tunajua yote. Kaogelea Yanga uwanja mzima kaogelea. Simba wapo. Sasa una nini? Utashinda? Haushindi. Haushindi ndugu mwandishi habari, haushindi. Dabi tunajua sisi wenyewe dabi.
Lakini kwa nini mlikataa kwenda kufanya hayo mazoezi?
Ni kwamba si uongozi ulikataa. Si Mangungu kataa Mangungu.
Nyie mashabiki hamkuunga mkono hicho kitu?
Sisi tubaki pinga. Peka ukafanya mazoezi. Akikapiga Mangungu, hakuna kupeka mazoezi. Nyeleni nyumbani. Tukutane siku ya game. Sasa manake nini? Yanga akagua uwanja kama jana, kama nankana. Akuingia vyumbani. Simba akaingia vyumbani. Kaenda anatoka akatia homu hapo. Manake nini? Lazima ukague pichi. Iko sawa au kuna kitu gani kinawekwa? Akiwa unaingia vyumbani ndio homu hapo. Utafanya.
Kwamba nyie mnataka kuniambia mmefungwa nje ya uwanja.
Kwa nini nikwambia nini hapo? 0-0. Yanga ni mwenye kishirikina.
Sio ubora.
Ana ubora, kama ana ubora sikemfunga Mwarabu. Kwa Mkapa hapo, sikaingia nusu finali.
Msemaji, ndio mara 5 sasa.
Ninakwambia hivi, kama Yanga ana ubora, sikemfunga Mwarabu MS Aja, mbona kesha makundi?
Ndio akufunge mara 5.
Nikwambia hivi, mbona kesha makundi? Mara tano si uongozi mbovu.
Mara ya kwanza. Ya pili.
Ninakwambia hivi, uongozi wa Zakaria Anso, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni uongozi wa Said Dalali. Simba yenyewe kufunga goli 5, kufunga goli 5 na Yanga hapana. Mara ya mwisho Simba kufunga goli 5 mwaka 68. Picho Sunderland she. Sema ikaisha tena, ikaja kufunga mara 5 ni juzi hii tena. Dalali kaongoza Simba na Kaduguda. Hatujafungwa Yanga mara 5. Draw mara 2. Mwenyekiti Said Dalali. Kidume ule bwana, ana hela. Akiponda ingia huku. Yanga kachezea nje ndani, draw mara 2. Draw mara 2. Mara mwisho Yanga kafunga Morogoro. Baba hapana mlango hapanya tu. Sasa Dalali mwenyekiti. Yanga kacheza 2-2. Sunzu na Bowani piga goli la pili. Yanga analia, Yanga kausa kombe. Kwa Simba niko bora. Lakini ukiwa na ngozi bora Yanga kufungi. Lakini ukiwa na uongozi mbovu kama huu, unapotea sana.
Shukrani sana msemaji.
Asante.